Basi unaambiwa Mungu aliumba dunia na maajabu yake na mipangilio yake na mihimili, kila kitu alikiumba katika usawa. Kuna wakati tunawauguza ndugu zetu tuliowapenda, wazazi wetu na ndugu zetu wa karibu zaidi, na kuna wakati mwingine pia unakutana na changamoto katika mahusiano. Ukiwa hauna kitu, basi utapitia hali ngumu sana kiasi kwamba hautothaminika na yule unayempenda ataondoka na kukuacha hali ya kuwa unampenda, kigezo ikiwa ni kukosa maokoto. Na pia kuna wakati mwingine unakuwa ni wakati wa manyanyaso katika kazi. Vile vile pia unaweza ukakutana na binadamu design hii wakakulamba vibao ofisini kwako kama kukuziaki. Na pia kuna muda wa tafakari, ni lazima tutafakari kufikiria yale tuliyoyafanya kwa muda wote wa maisha yetu. Lakini si hayo tu, bado kuna muda unakuwa ni muda wa furaha pale unapokuwa umejipata, yani umetafuta kwa muda mrefu na kisha Mwenyezi Mungu akakujalia au katika njia zako ulizopita ukafanikiwa kupata maisha, basi ni lazima utafute mtoto mzuri ili uweze kuenjoy naye maisha yako pamoja na kuwasaidia ndugu zako. Je, inakuwaje kama unapata mali alafu unashindwa kuwasaidia ndugu zako? Basi lazima utatupa shaka katika mioyo yetu juu ya mali yako. Ni aje, ni vipi ushindwe kuwasaidia ndugu zako? Bana, huu ni muktasari wa kazi yetu safi kabisa tunayokwenda kuitazama, na mimi hapa wananiita Alifa DJ aka wa kupoa. Unaendelea kusikiliza sauti yangu tamu katika recap hii hapa.
Utaipenda hiyo.
Movie yetu inaanza katika eneo la soko. Kijana mpambanaji anayetafuta mkate wa kila siku anahisi mteja katika eneo la biashara yake. Ile kumkaribia yule mteja na kutaka kujua anachohitaji, anachezea kibao katika shavu lake, yani amelambwa kofi. Anabaki kushangaa kulikoni tena anapigwa. Anagundua kuwa ni mwanadada mwenye mashauzi ya hali ya juu ambaye alikuwa amekuja katika biashara yake. Mwanadada yule anamwambia, yani kijana koma, naomba usisubutu tena kugusa mwili wangu kama ulivyonishika, nitakuja kukufanya kitu kibaya. Kijana anabaki amepigwa na butwaa pasi na kuongea kitu chochote kile. Jioni mwamba akawa ametulia sehemu na mpenzi wake, akaanza kumwadisia kile ambacho kimetokea kule ofisini kwake, kupigwa kibao bila kujua kosa lake. Lakini wakati anamwelezea mpenzi wake, mpenzi yuko bize na simu akiwa anachati. Mwamba akaipora ile simu kuangalia huyu mwanamke anachati na mtu gani, na ndipo akakutana na hizi chati kubabeki. Bana, noma sana. Baada ya kuipora ile simu anakutana na message za kuumiza moyo. Baby ni mtamu, sijui ni na nini, wewe ni fundi kitandani, una la kuvunja chaga na jioni nataka tena. Bana, mwamba aliumia vibaya mno, akasema we mwanamke ni wa aina gani hivi? Kitu gani ambacho kwangu unakosa mpaka ukaamua kuchiti? Mwanamke akamjibu akamwambia, hebu jishikilie kwanza wewe mwanaume, nimekuvumilia sana, una sasampa, yaani wewe hujui vitu gani ambavyo nakosa kwako. Hebu jiangalie juu mpaka chini, alafu niangalie mimi ni kitu gani ambacho nimevaa umenunua kwa pesa yako wewe mwanaume. Hebu ishia, nimechoka kuvumilia. Kwanza una hela wala nini, mshamba tu. Mwanamke akajikataa na kuondoka eneo lile. Siku ya pili mwanaume alishindwa kwenda kazini, alibaki nyumbani akawa amejilaza katika sofa, moyo sukuma damu si vingine, maumivu ya mapenzi plus umaskini, lazima ukonde. Mara mdogo wake wa kike anamkurupua, anaingia na mabegi tayari ameshafukuzwa ada shuleni. Bro akiangalia hali yake ni tata, lakini alikuwa na kiasi kidogo cha fedha, hawezi kumwacha mdogo wake akawa mtoto wa mtaani. Aliamua kumlipia, na ndipo risiti karudi katika simu ya yule mdogo wake ya kwamba brother amesha clear. Basi hakuwa na kisingizio zaidi ya kurudi shule na kuendelea na masomo. Marafiki wa kweli hukumbukana wakati wa mafanikio. Leo upande huu wa sokoni kuna mwanadada amekuja kumuulizia rafiki yake wa muda mrefu sana ambaye amepata taarifa ya kwamba anafanya biashara katika soko hili hapa. Rafiki yake mwenyewe anaitwa UJ, lakini kwa taarifa za watu wa sokoni inasemekana leo hajaonekana kabisa. Basi ile piskali ikaingia kwenye gari na kusepa eneo lile la sokoni. Hapa ni siku nyingine tunamwona huyu bwana akisema, Zoe, ulifanikiwa kumwona UJ au kujua hata sehemu anayoishi? Zoe akamjibu, nimefanikiwa kufika mpaka anapofanya biashara sokoni, lakini sikumkuta ile siku. Yule bwana akasema, lakini sina uhakika ndipo hapo anapofanya kazi. Zoe akamwambia ndiyo, na nina mpango wa kwenda tena siku nyingine. Basi ujitahidi umpate yule bwana, tumetoka naye mbali sana, ni ndugu yetu wa muda mrefu bwana, hatupasi kupotezana. Upande huu wa sokoni simu inaita, UJ anapokea, ni sauti ya daktari ikisema, mama yako amezidiwa vibaya mno, inabidi ufike hospitali haraka iwezekanavyo. Kitendo Bila ajizi, mwamba anafika hospitali. Daktari, kulikoni? Daktari anamwambia tatizo lilonalo mama inabidi afanyiwe operation ya haraka iwezekanavyo. Kwa msisitizo, daktari anamwambia inabidi ipatikane shilingi milioni 10 ili matibabu yaanze. Mshikaji alichoka choka akachakaa, cheki pozi jinsi alivyokaa, hali yake ni majalala yani. How come milioni 10 anawezaje kumsaidia mama yake? Anachokiwaza kichwani ni uhai wa mama. Alijaribu kupiga simu sehemu mbalimbali ili aweze kupata hiyo pesa msaidie mama yake, lakini jitihada zake ziligonga mwamba. Kila mshikaji aliyemgusa alikuwa na sababu zake. Wengine, mwezi wa kwanza tumepeleka watoto shule, sina hata akiba iliyobakia, ningekusaidia OJ. Basi akarudi nyumbani, kumbukumbu kibao zilikuwa zikipita kichwani kwake, akimkumbuka mpenzi wake, ahadi nyingi walizopanga chumbani, kitandani, machozi yakimtiririka mashavuni, yani hatomwacha asilani, labda atoweke duniani. Ajabu haikuwa kama walivyopanga, sasampa ikamtorosha ndege bandani. Ule usiku wa mastresi ukapita, hatimaye asubuhi tena mwamba mishemishe. Leo akiwa ofisini, kuna chuma inaingia ya hela Mercedes Benz, anamchangamkia mteja, anafika mpaka katika lile gari. Hii anakutana na mshikaji ambaye ni mshikaji wake kinoma noma, anaitwa Gerard. Bana kwanza walimuagi mshikaji, akamwambia njoo kwanza tuongee hapa. Mwamba alikuwa na kimuhe, akauliza hii gari ni ya kwako? Gerard akamwambia hayo ni mambo madogo sana. Basi wakachukua wasaa ule waliokutana na kuanza kupiga story mbili tatu. Hapa tunasema chunga tamaa mbaya. Bwana Ujai aliyatamani maisha ya Gerard vibaya mno, akamuuliza bwana Gerard, ulifanyaje fanyaje ndugu yangu mpaka unaishi maisha mazuri kiasi hiki? Gerard akamwambia mjini kuna mambo mengi bwana Ujai, kila mwenye pesa ana siri yake namna alivyoipata pesa yake. Huwezi kupata pesa kirahisi rahisi bwana Ujai. Ujai akacheka akamwambia, sasa kama wewe umepata nitashindwaje mimi kupata wakati wewe ni mshikaji wangu? Nipe njia hizo bwana, tufanikiwe wote. Gerard akamwambia hautaweza bwana Ujai. Hivi Ujai, unajua hapa kwako sikuja kwa bahati mbaya, Zoe ndio alionielekeza, alishakuja akakukosa na imani anaweza akaja tena siku yoyote ile. Gerard akaufunika funika ule mjadala ili mradi Ujai asizungumzie tena habari zile. Basi baada ya kuachana na Gerard, baadaye alienda hospitali kwa ajili ya kwenda kumuona mama na kumpelekea chakula. Ujai akamuuliza unaendeleaje mama? Mama akamwambia naendelea vizuri mwanangu, lakini sijapata matibabu ya aina yoyote hadi sasa, wanahitaji hela madaktari ndipo nifanyie operation. Ujai akasema usijali mama, utapata huduma muda si mrefu, nitaenda kuuza lile eneo la marehemu baba kwa bei ya hasara ili uweze kupata huduma mama yangu. Mama alifurahi. Siku ya pili biashara ikafanyika, mteja kuwa na pambamba, alilipa hela. Matumaini ya mama yakaonekana kurejea tena. Mungu akupi usiloliweza. Leo akiwa yuko mishemishe, mbele ya macho yake anamuona Zoe, hakuamini macho yake, huyu ni mchumba wake wa utotoni. Kwanza alimkimbilia akambeba akamzungusha, ni raha iliyoje! Baada ya miaka mingi ya nje ya nchi, leo wanakutana tena. Ujay anamshangaa Zoe, ni wewe? Zoe anamwambia hata uzeeki Ujay, yani bado ni handsome vile vile. Ujay anamwambia hata we katoto umezidi kuwa mrembo mashallah. Akampatia maji kama kumkarimu mgeni wake. Wakajivuta pembeni kidogo, hapo zilipigwa stori nyingi sana. Zoe anamwambia Ujay, unakumbuka kipindi wakati tuko primary darasa la 6 uliwahi kuwafungia walimu mlango kwa nje na ukaondoka na funguo? Ujay akacheka akasema, hayo ni mambo ya zamani, bado unakumbuka mpaka leo Zoe? Aisee, kweli wewe usahau kitu. Usiku wa siku ile ulikuwa ni usiku wa lawama kwa Mungu. Alilia sana, kwa nini wenzake wote wamefanikiwa, yeye mpaka leo haamiliki chochote zaidi ya kukaa katika nyumba ya urisi. Ndipo wazo likamjia, kwa nini nisimpigie Gerard, huenda akanisaidia hata nikapata kazi tu ya kuweza kuingiza 200 300 mjini hapa. Akamvutia uzi. Gerard akamwambia, kwa sasa nipo sehemu kidogo napata kinywaji na kutumia location, mfika tuongee. Ujay akarequest, akafika bila kupoteza muda. Gerard akamkaribisha. Mara simu ya Gerard ikaita, akapokea. Maongezi ilikuwa hivi: bana, hatuwezi kufanya hiyo biashara kwa milioni 600, akiongeza mbili za juu 800 itakuwa poa, haiwezi kushuka zaidi ya hapo. Ujay alipigwa na butwa, mwamba anapiga dili za hela ndefu, akamwambia brother, naomba unisaidie Gerard ndugu yangu, haya maisha ninayoishi ndugu yangu unaona ni sawa kweli? Gerard akamwambia usijali, mimi nitakusaidia, wewe niambie ulikuwa unatakaje. Ujay akamwambia hakuna sio tamani maisha mazuri Gerard, mimi natamani kuwa na utajiri kama wa kwako hivi ndugu yangu, nibadilishe maisha nyumbani kwetu. Unajua nilivyokuona Gerard ni kama nimemuona Mwokozi. Gerard alitabasamu akamwambia, kijana, haya mambo unayoyataka utayaweza kweli? Ujay akamwambia, kwa hii hali ya maisha ninayopitia, kazi yoyote ile naweza kufanya, nitapambana kadri ya uwezo wangu kuifanya kazi inavyotakiwa, siwezi kushindwa kama mwanaume ikiwa na shida. Gerard akamwambia, lakini masharti ni magumu sana, utaweza Ujay? Akatumia msemo wa Kiswahili, UJ akasema usijali Gerard, hakuna mwalimu mzuri kama shida. Shida zizoeleki ndugu yangu. Gerard akamwambia basi kuwa na subira, utapata unachokitaka. Siku ya pili UJ anakwenda hospitali kwa ajili ya kwenda kujua maendeleo ya mama baada ya kufanyiwa operation. Daktari anamwambia ya kwamba operation ya kwanza imefanyika, lakini mama amegundulika kuwa na tatizo lingine, anatakiwa afanyiwe operation tena upande mwingine. Hivyo basi inahitajika gharama kama ile ya mwanzo kwa ajili ya kumtibia. Safari hii mwamba alikaribia kuwa kichaa, maana alijikuta ameenda kukaa pembezoni mwa barabara katika tairi akiwa anawaza, je, atafanya nini mtu yule? Wazo lilikuja moja kwa moja, akampigia simu Gerard na kumwambia, kaka, nakutaka radhi sana, naomba unisaidie, mamangu anateketea hospitali, sina fedha kabisa za kuweza kumtibia, inahitajika milioni 10. Gerard akamwambia tuonane kesho basi kwa ajili ya lile jambo lako, utaweza kujisaidia mwenyewe kwa kila kitu. Hatimaye siku ya pili jioni, Gerard anamleta UJ mpaka katika chama ikiapa cha kishetani na kumkutanisha na kiongozi mkuu wa iko chama, yani msaidizi wa Lucifer. Yule kiongozi anamuuliza UJ, kijana, ni kitu gani kilichokuleta katika himaya yetu? UJ akasema nataka utajiri mkuu. Yule kiongozi akamwambia inawezekana kupata utajiri, lakini utaweza masharti? UJ akajibu ndiyo. Akaambiwa inabidi usimame kwa ajili ya kiapo cha damu. UJ akasimama bila ya kuwa na wasiwasi wowote, yupo tayari kufanya chochote. Umaskini ulishamtumbukia nyongo. Kuna kizaga fulani akakitoa yule kiongozi na akachukua damu katika mkono wa UJ kidogo kwa ajili ya kuunganisha nguvu ya asili pamoja na nguvu ya kishetani. Yule kiongozi akamwambia UJ, tayari umeshakuwa familia wa chama hiki, punde unaenda kuwa tajiri, itakubidi uende mtaani kwenda kutafuta hela kwa jasho na kisha uje na hizo pesa ili tukutawaze kuwa tajiri rasmi, na ndipo hapo utapokea masharti yote. Akapewa na dawa za kutumia nyumbani kwa ajili ya kusafisha nyota yake. Basi akapita na yale maelekezo kama alivyoelekezwa. Leo yuko sokoni kwa ajili ya kubeba mizigo, anatafuta pesa ya kumwaga jasho ili akaufungue utajiri wake. Baada ya kumaliza mishemishe, anarudi nyumbani na kuendelea kuzitumia zile dawa kama alivyoelekezwa. Kweli nyota iling'aa, huwezi amini, ex wake amerudi. Lakini UJ alionyesha msimamo kama mwanaume, akamtimua. We kibwengo, kaa mbali na mimi, toa nuksi zako, tafuta pa kuzipeleka sehemu nyingine. Uso umekushuka, una hata aibu. Utakaponiona mimi uwe kama umeona kituo cha polisi. Matumizi ya dawa yaliendelea. Muda huu alikuwa anakula huku akiwa ameshika mshumaa mkono wa kulia, huku akila kwa mkono wa kushoto. Yote ni sehemu ya kuendelea kutumia zile dawa alizopewa na yule kiongozi. Hatimaye akafanikiwa Mr. UJ. Leo ndo siku ambayo anakabidhiwa utajiri wake kutoka katika kile chama. Walikutana mabepari wote madoni kwa ajili ya kumsikiliza kiongozi analipi la kuongea juu ya mwanafamilia mpya. Kiongozi mkuu akasema, UJ, umefanikiwa katika masharti yote ya mwanzo na sasa unaenda kuwa tajiri mkubwa sana kama ulivyotaka, lakini kuna masharti ya kuwazingatia. Haya ni masharti muhimu katika utajiri wako. Sharti la kwanza, hautotakiwa kulala na mwanamke zaidi ya mara moja. Sharti la pili, hautoruhusiwa kumsaidia ndugu yako yoyote katika pesa ulizonazo, yani sio baba, mama, kaka wala mdogo wako au rafiki yako yoyote wa karibu. Hautotakiwa kupinga chochote katika hayo tuliyokuelekeza. Endapo ukipinga, basi utakuwa umesaini kifo chako kwa mikono yako mwenyewe. Jay akasema, kiongozi, siwezi kubadilishiwa masharti. Kiongozi akamwambia, inawezekana, lakini haya niliyokupa ni kulingana na utajiri ulioutaka. Tofauti na hapo, labda uwe unatoa sadaka ya damu ya mtoto mchanga kila baada ya mwezi mmoja. UJ alikubali kuto kuwasaidia ndugu zake kuliko kuingia katika dhambi ya kuua watoto wadogo wasiokuwa na hatia. Basi kiongozi akagonga saini kwa ajili ya kufunga agano. Haya ni maisha ya UJ baada ya miezi miwili kutoka alipokabidhiwa utajiri, jumba la kifahari. Leo wanachama walikuja kumtembelea nyumbani kwake. Haya ndo mambo alikuwa anayetaka Mr. UJ. Baada ya washikaji kuondoka, alichukua demu akalala naye mpaka asubuhi, na leo anamtupia kibunda demu usoni na kumwambia haya ni malipo ya kila tulichokifanya, kwa hiyo unaweza ukasepa mama. Mwanamke anaamaki na kusema, ina maana ulinichukua kama malaya? Mbona sio makubaliano yetu? Alafu mi sio malaya, nilitegemea ndoa kutoka kwako, ndo maana nikajirahisi. UJ akamwambia, ndo maana nimekulipa kibunda cha maana ili tusifuatiliane. Mimi silali na mwanamke zaidi ya mara moja. Kwa hiyo UJ umenichukulia mimi kama chombo cha starehe. Sawa bwana, haina shida. Siku ile ile jioni, Mr. UJ anaenda kukutana na mwanadada Zoe. Roho yake yote ipo kwa huyu msichana, lakini mbaya zaidi ni kwamba masharti yanambana namna ya kuishi na huyu mwanamke. Basi alikutana naye, wakapiga stori mbili tatu, wakala chakula cha jioni na kisha muda kidogo Wakaagana, kila mtu akaondoka na safari yake kuelekea nyumbani kwake. Haikuishia hapo tu, asubuhi na mapema mwanadada Zoe alienda moja kwa moja nyumbani kwa UJ. Kifupi ni kwamba Zoe anampenda sana UJ na UJ pia anampenda sana mwanadada Zoe. Yani watoto mjini wanasema Zoe anautaka, lakini UJ anajichomoa betri, maana anajua akiichapa tu basi mahusiano na yule mwanamke itakuwa ndio kwa heri ya kuonana. Mapenzi motomoto hadi vitunguu jikoni walikuwa wanakata wote, lakini wataishi hivi mpaka lini? Kwa kweli ni hatari ya hali ya juu. Huyu binti ni mdogo wake na UJ. Leo amepiga simu ikafanikiwa kupokelewa na UJ. Binti analalamika, kaka, nimekuwa nikikutafuta mara nyingi lakini nashindwa kukupata. Hata nikipiga simu yako waga ipokelewi. Mama hali yake ni mbaya kaka, hospitalini wanahitaji pesa, kula yake pia imekuwa ya shida kaka. Mimi mwenyewe nimefukuzwa ada shuleni, hatuna hela. Taarifa ile ilimuumiza UJ vibaya mno. Anagundua ya kwamba alifanya kosa kubwa sana kukubali masharti ya yule mganga. Leo ana pesa lakini anashindwa kusaidia ndugu zake. Anamjibu mdogo wake, mdogo wangu, kwa sasa napitia wakati mgumu sana, sina hata pesa kidogo, kama nikipata nitakupigia. Akakata simu. Maskini ya Mungu, huruma kwa hii familia. Lakini upande huu hapa life analoishi UJ ni life expensive sana. Muda huu anamfundisha mchumba namna ya kupiga shot kali katika pool table. Bana, mambo hayo. Muda huo huo hospitali huku ni majanga. Daktari amemfuata mamake na UJ na kumwambia, mbona mpaka sasa hamna mwelekeo wowote ule, haujapata huduma na bado unaendelea kukaa hapa hospitali, ni nani atakayelipa hizo gharama? Maskini ya Mungu, mama analia na kusononeka moyoni. Akasema, daktari, kila unachokiona kuanzia matibabu ya awali hadi sasa, tegemezi langu ni mwanangu, lakini sasa kimepita kipindi kirefu sijamuona, sijui ni kitu gani kimemfika huko. Nasikia tu ya kwamba ana maisha mazuri, ana pesa nyingi, lakini sijui ni kitu gani kinachomfanya ashindwe kufika hospitali. Sifa ya daktari ni kufariji mgonjwa. Akamwambia aendelea kusubiri, nina imani atakuja tu, wewe ni mama yake bwana. Leo bwana OJ akiwa na mpenzi wake Zoe. Leo Zoe bwana anaamua kumtolea uvivu OJ, yani anamwambia leo lazima unipe ninachokitaka, yani anauta. OJ inambidi kutumia akili nyingi, ujanja, kwa sababu huyu manzi anampenda. Endapo tu akifanya naye basi amini ya kwamba mapenzi yatakuwa ndio kwa heri ya kuonana. Miezi kadhaa ilipita, mama akakosa matibabu hospitali, ikabidi wamruhusu aweze kurudi nyumbani, lakini muda wote aliokaa nyumbani ya kukata tamaa dhidi ya mwanae, aliendelea kumpigia simu, lakini UJ alikuwa apokei simu za mama yake. Mama UJ anampigia mtoto wake wa kike na kumpa malalamiko ya kwamba kaka yako nimempigia simu mara kadhaa, lakini hashiki simu yangu, sijui hata nimemkosea nini mtoto wangu, amefikwa na kitu gani? Kwani hali yangu mimi ni mbaya, naweza nikafa muda wote bila kumuona mwanangu, roho yangu inaniuma sana. Mama UJ ugonjwa wake umefika katika stage ya mwisho, na sasa anataka tu hata kusikia sauti ya mwanae ili iwe faraja katika moyo wake. UJ mwenyewe amekuwa hayawani ya mnazo, yani da. Huku leo UJ yuko na Zoe, na leo alikuja kumleta katika saiti ile nyumba ya baba yake, aliweza kuinunua tena na kuirudisha katika himaya yake. Akiwa anatoka katika ile saiti, mpenzi wake wa zamani anamuona, anashangaa, "E bana, huyo ni OJ, mbona kama amekuwa mtamu hivi? Ah, e bana, dereva, hebu geuza gari tumfuate yule pale tujue anapokaa ni wapi." Leo akiwa nyumbani UJ, mlango unagongwa, anaenda kufungua, anakutana na yule ex wake amemfuata mpaka nyumbani kwake. Anamuuliza, umepajuaje hapa? Nikusaidie nini? Mwanamke anabaki kuduaa, yani haamini maisha aliyokuwa nayo OJ ni maisha makubwa vibaya mno. Mwanamke anamwambia, mimi nilikutabiria tu kwamba utakuja kufanikiwa, mimi nilikuwa nataka maisha kama haya bwana, maisha kitulisti, goddamn it, expensive shit, baba chanja. Bebi wangu, sasa hapa huwa tunaweza tukaishi vizuri. OJ akajua kabisa huyu mwanamke ni tamaa, ngoja afanye anavyovifanya alafu nitamuonyesha show. Mboga imejileta yenyewe hiyo. Akaanza kuleta macheyo ya kujibebisha pale, mwamba anamwangalia tu, akaingia kwenye 18, mwamba akafyatua na kisha akamkurupusha na kumkimbiza kama paka mwizi aliyeiba samaki. Toka, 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 nitakupiga risasi ya kichwa nikusambaratishe ubongo sasa hivi. Ondoka nyumbani kwangu kahaba. Ole wako siku yoyote ulete hayo matendegu yako katika mlango wa nyumba yangu. Umekufa. Yaani nakwambia umekufa. Jioni ya leo bwana UJ aliomba kukutana na Gerard. Mazungumzo yalikuwa hivi: Bwana Gerard, kiukweli kabisa niliomba kweli utajiri na ukaenda kuniunganisha katika kile chama, lakini nia na mazumuni ilikuwa kumsaidia mama yangu, lakini nashindwa kumsaidia kwa sasa. Hii inakuwa kama inaniumiza mimi mwenyewe katika moyo wangu. Kuna uwezekano wote wa kuweza kutoka katika kile chama, ni bora nikarudi Katika maisha yangu yale yale ya mwanzo. Hii hapa ndio ile inaitwa majuto mjukuu. Leo hii bwana UJ anajutia kabisa kujiunga katika kile chama. Basi Gerard akamwambia UJ, nilikuuliza kama utayaweza masharti. Mimi najua kwamba kile chama sio kama chama cha siasa kwamba unaweza ukaingia na ukatoka muda wote. Kile chama ukishajiunga umejiunga ndugu yangu, yani kutoka sahau hilo swala. Hii ni mpaka mwisho wa maisha yako. UJ inambidi ashushie na kinywaji, maana hakutegemea kukutana na majibu kama hayo. Basi ile kinyonge anarudi nyumbani na kuliangalia fuvu ili hapa ambalo alipewa kama ulinzi na yule mtaalam, ya kwamba anatakiwa aliweke katika halaiki, kila mmoja awe analiona sebleni kwake atakavyoingia. Analiangalia na kujilaumu sana. Anakumbuka siku ambayo alikabidhiwa lile fuvu, akaambiwa ya kwamba utajiri wake utatokana na hilo fuvu, na linavyoendelea kuonekana basi mambo yake yanazidi kuwa mazuri zaidi. Sauti ya yule kiongozi inajirudia kichwani ikimwambia hii ni hazina, inabidi uitunze kama unavyotunza mboni yako ya jicho. Aise, anaumia sana kijana na kusaga meno na kusema kwa sasa familia yangu inanihitaji, nawezaje kuishi bila kusaidia familia yangu? Mbona pesa zenu zimekuwa si chochote, wakati nilizani kujiunga na nyinyi ndo kujiokoa katika maisha ya umaskini. Sasa mbona kama ndo nimekuwa maskini zaidi? Wakati huo akijilaumu, mama yupo kitandani akitaabika, akilalamika ya kwamba mtoto wangu nasikia ana pesa nyingi sana, lakini kwa nini ameshindwa kunisaidia? Anashindwa kunisaidia hata pesa ya operation niende hospitali, mtoto wangu nakufa ikiwa mwanangu ni tajiri kweli. Binti yake anamwambia mama, usilalamike, huenda akakumbuka akaja kukusaidia mamangu, huwezi kufa mama, usiseme hivyo mama, usiseme hivyo, unaniumiza. Basi ile siku ya masononeko ikapita. Leo tuko nyumbani kwa UJ na mpenzi wake. Leo bwana mwanadada amechachamaa, lazima unipe haki yangu, kama unipi utakuwa unampa nani? OJ akakataa. Baada ya kukataa, Zoe akawa amemind anaondoka. UJ akatumia tekniki fulani hivi, akaitoa pete na kumwambia nataka nikuoe mpenzi wangu, nasubiri mpaka tuoane ndipo tufanye tendo la ndoa. Basi Zoe akajua kabisa kwamba mshikaji ana nia njema na yeye, akarudi akamwambia nimekubali kuolewa na wewe. Akawa amesofu tena ule msala. Nyumbani kwa mama UJ leo amezidiwa vibaya mno, mtoto wake wa kike ndiye aliyopo mbele ya macho yake. Atafanya nini? Hana senti tano ya kuweza kumpeleka mama yake hospitali. Anapiga simu kwa kaka yake, kaka ashiki simu kabisa, huku mama hali inazidi kuwa mbaya. Binti anapiga kelele za kuomba msaada wa majirani. Leo bwana Zoe alikuja nyumbani kwa UJ kimya kimya, anamkuta UJ akiwa anafanya mambo ya ajabu. UJ leo alikuwa anafanya ibada ya mizimu. Bwana, mwanadada Zoe aliogopa vibaya mno, akaanza kutoka mbio. UJ anagundua kwamba ameonekana na kumkimbilia mtoto wa kike na kumwambia, bana, huyo alikuwa ni utani tu, nilijua kama unakuja nikana kufanyia kama surprise. Zoe akasema hapana bwana, surprise gani bwana, wakati nimesikia sauti ya watu ambao sijawaona, tena ni sauti za kutisha, unawezaje kunidanganya katika hili UJ? UJ akamwambia, wewe mwenyewe unalijua bwana, mimi ni mtu wa miujiza sometimes, kwa hiyo pale nilikuwa nazingua. Uongo wa maneno imekuwa ni sehemu kwa bwana UJ. Hatimaye alifanikiwa kumdanganya vizuri tu mwanadada Zoe, akaamini ya kwamba kweli ile ilikuwa ni miujiza. Hapa ni katika soko lile aliyokuwa akifanya biashara Mr. UJ. Leo dada yake ndiye ambaye ameshika ile biashara tena kwa kuiendeleza ili waweze kupata angalau afueni ya maisha. Sasa leo huyu mwanamke ambaye alikuwa ni ex wa UJ amekuja pale sokoni kuja kufanya mahitaji, akamkuta binti ambaye ni mdogo wake na UJ. Alishangaa sana akasema, yani wewe kakako alivyokuwa na pesa vile mpaka leo bado huko unafanya kazi hii hapa? Aise, unapotea, kakako ni tajiri saizi na mara wewe hujui. Binti akasema, mimi mwenyewe nasikia kama wewe unavyosikia, sipajui hata anapoishi huyo kaka, nasikia tu watu wakisema kwamba ana pesa. Basi yule mwanamke akamwambia, mimi napajua mpaka anapoishi, ukitaka nitakupeleka kesho, twende nikupeleke anapoishi kaka yako UJ. Basi yule binti akasema, nitashukuru sana, huenda akituona kwa macho anaweza akatuonea huruma akajua tunayoyapitia. Kweli bwana, asubuhi mama UJ pamoja na mtoto wake, yani mdogo wake UJ, huyu binti aliwaleta mpaka katika mjengo ambao anaishi UJ, wakawa wapo getini. UJ alisimama kwa juu, akawa anawaangalia, anawaona ndugu zake, lakini ndo vile tena masharti yanambana, ya hawezi kuwasaidia chochote kile. Mama akaanza kulia pale na kusema, UJ mwanangu, unaishi maisha mazuri hivi UJ, mamako anateketea, naumwa mwanangu, hebu fungua basi hata mlango tuje tuongee. UJ alibaki juu, roho ilikuwa inamuuma, lakini atafanyaje sasa? Anabaki kumwangalia mama yake getini. Yani mama aliishia getini, hakufanikiwa hata kuingia katika hiyo nyumba ya OJ. Basi wakageuza pale pale na kuondoka kurudi nyumbani kwao. OJ alishindwa kabisa kuwasikiliza familia yake. Waliporudi nyumbani walilia sana mama pamoja na binti yake, lakini haikuwa dawa, jibu lilibaki kuwa lile lile, hawajui OJ amekumbwa na nini. Leo mwanadada Zoe anamuuliza OJ, OJ vipi, mbona Mungu amekujalia kipato lakini sioni hata ukiwasaidia wazazi wako, kusaidia familia yako, ni kumsupport hata yule mdogo wako. OJ akasema usijali bwana, mimi najua kila ninachofanya, nitawasaidia tu muda ukifika, lakini kwa sasa hivi bado kidogo.
Kuna mambo nayaweka sawa. Akasema lakini mbona mimi naona kama kila kitu kwako kipo sawa. Ujai akasema bado kuna jambo naliweka sawa tu, nikimaliza basi kila kitu kitakuwa sawa bwana, mke wangu usijali, wale ni familia yangu na ninawapenda, najua umuhimu wao bwana, hilo swala niachie mimi. Zoe akamwambia lakini wewe utafanya wote tuonekane tuna roho mbaya, wakati wala mimi sikushauri kitu chochote kile kibaya juu ya familia yako. Ujai akamwambia najua huwezi kufanya hivyo kipenzi. Leo ni tarehe 14 ya mwezi wa pili, sikukuu ya wapendanao, yani Valentine. Basi bwana OJ anatoa zawadi kwa mpenzi wake au hongo ya gari, yani anamuhonga. Muda huo mdogo wake yuko mlangoni akiangalia tukio zima linavyoendelea. Mama yake ni mgonjwa, inashindikana kupatikana pesa kwa ajili ya matibabu. Leo kaka anatoa gari kwa mwanamke, macho tu macho wanaonana, dada amefura hasira, mwamba anabaki kuona ah, kumbe nimeonekana. Aibu kubwa kiupande wake. Binti anamwambia mama amefariki, kwa swala hilo ndo mwisho wa undugu kati yangu mimi na wewe. Yani we kaka ufai kabisa. Kaka yule ni mama yako kweli amekuzaa au kuna mtu mwingine ambaye amekuzaa tofauti na yule mama pale nyumbani? Amekufa akiwa hana radhi na wewe kweli? Wewe wakati mama yako anateseka vile unakuja kumpa mwanamke zawadi ya gari kweli kaka? Basi mimi na wewe ndugu wetu leo ndo huo umefika mwisho. Yaani hata nikifo usije kunizika. Mama amefika katika stage ya mwisho. Mimi na wewe leo ndo tumebwaga undugu. Yaani tusijuane, tusifahamiane. Ujay anamwambia Zoe, nenda ndani kwanza nimalizane na huyu binti. Ujay hakuwa na cha kuongea zaidi ya kumtumbulia mimacho tu mdogo wake. Zoe alipoingia ndani anakutana na vinyau, yani vinyamkera vya mshikaji vinavyomuingizia pesa ndefu. Amekutana na fuvu ili hapa. Alishangaa sana, kwa bahati mbaya akalidondosha lile fuvu. Ibana kulidondosha, yule bwana anapata habari kwamba ndani kuna kitu hakipo sawa. Bana, Zoe alishtuka vibaya mno, akaona ya kwamba kifo chake ndo kimekaribia sasa. Kumbe alikuwa akideti na mtu ambaye si wa kawaida. Kwa bahati mbaya akajikwaa akadondoka chini, lile fuvu likamponyoka, na hakutakiwa kabisa bwana Uje kulidondosha lile fuvu, lakini mwanamke amekuja akalidondosha kwa bahati mbaya. Basi moja kwa moja taarifa zilienda makao makuu, akaitwa bwana Uje kwa ajili ya kupewa adhabu yake kutokana na lile alilolifanya yule mwanamke kulishika lile fuvu yenyewe ilikuwa ni kosa kisheria. Kiongozi akisema bwana Uje, umevunja sheria kwa mara ya kwanza, na yoyote miongoni mwetu anayevunja sheria basi ni lazima aadhibiwe vikali, lakini kwa sababu ni kosa lako la kwanza umesamehewa, hautotakiwa tena kurudiwa na kosa kama hilo. Basi wakamruhusu akaondoka. Bwana Uje akiwa njiani anarudi nyumbani, njiani kuna chizi anamuona, ni chizi ambaye anamfahamu. Huwezi amini, Uje alitamani hata maisha ya huyo chizi ni bora angekuwa mwenda wazimu kuliko maisha anayoyaishi. Basi alirudi nyumbani akaandika ujumbe mzito uliojaa peji kadhaa, na kisha akachukua sumu akachanganya katika maziwa mtindi, akakoroga vizuri kabisa, hatimaye akainywa ile sumu, na huo ukawa ndo mwisho bwana OJ. Muda huu polisi wanautoa mwili wake na kupakia katika ambulance kupeleka mochwari. Mr. Gerard anafanikiwa kupata zile peji zote ambazo aliandika barua ya mwisho Mr. OJ. Hapa kuna funzo kubwa la kujifunza kwa vijana wale ambao wanapenda maisha rahisi ya mteremko. Linaweza likakukuta jambo usipokuwa makini. Ni bora kurizika na ugali dagaa wa halali kuliko pilau nyama lisilo halali yako. Basi huo ndo mwisho wa kazi yetu. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment, vile vile na kuminya alama ya kengele kwa ajili ya taarifa ya recap kali kama hizi. Chao.